Na mke wako ameshakamatwa na majini mabaya, na naona ushakuwa mtihani mzito. Na mpaka sasa mkeo ameshapelekwa jini. Na Zogombo ameshinda kumuokoa kwa kuwa ameshachelewa tayari.
Kwa hiyo utanisaidiaje? Maana naona familia yangu yote imeshaingia kwenye matatizo tayari, na mimi ndio chanzo ya yote yaliyotokea, mpaka nimeingiza ndugu zangu katika matatizo.
Usijali, nitakusaidia. Natakiwa na wewe ubaki huku ili usije ukaingia kwenye matatizo makubwa, ili tujue jinsi gani ya kuwasaidia ndugu zako. Na endapo utaondoka, jambo litazidi kuwa kubwa na dunia yote itateketea. Unatakiwa ubaki hapa hapa ili tujue jinsi gani ya kuwasaidia.
Sawa, nimekuelewa. Nitaendelea kubaki hapa hapa mpaka nitakapoipata familia yangu.
Malkia wangu, nimefanikiwa kumkamata mke wa yule kijana ambaye tunahitaji kumtoa kafara. Hivyo ninavyokuambia, familia yake ipo chini yangu. Kwa hiyo nilikuwa nauliza malkia wangu, tunawafanyaje? Tunawatumia kwenye kafara yetu au tuwaache?
Balikis, hiyo familia hautakiwi kuifanya chochote kuanzia sasa na kuendelea. Inabidi uitumie kama kivutio kwa ajili ya kumpata yule kijana. Maana bila hiyo familia hatuwezi kumpata yule kijana. Na kama unavyoona, mwezi mpevu unakaribia. Hivyo inabidi tufanye haraka sana, na tunavyozidi kuchelewa tutashindwa kuitawala dunia na kuwa chini yetu. Kwa hiyo inabidi tuongeze nguvu. Pia nilikuwa nafikiria hata kuongeza mpango wa pili.
Sawa malkia wangu, nilikuwa nahitaji tu kujua juu ya hiyo familia yake. Pia yule kijana mpaka hivi sasa yupo huku huku ujinini. Yupo chini ya mamlaka yule malkia wa nyota ambaye amempa kinga mpaka sisi tunashindwa kumfikia. Hivyo inabidi tutumie mbinu mbadala ya kumtia mbaroni.
Sawa Balikis, nimekuelewa. Kwa kuwa yule ni mwanaume, tutatumia mbinu mbadala na tutaweza kumshika. Na hiyo kinga kwetu si kitu chochote.
Sawa malkia wangu, nimekuelewa.
Hautakiwi kuenda sehemu yoyote, inatabidi ubaki hapa hapa, na huko sehemu nyingine sio salama kwa upande wako. Na ukitaka kuishi inatabidi ubaki hapa hapa. Mimi nitajua jinsi gani ya kuwaokoa ndugu zako. Kwa hiyo itabidi ubaki hapa hapa.
Sawa, nimekuelewa. Pia nitaendelea kubaki hapa hapa mpaka nitakapoipata familia yangu.
Na endapo utakuwa na shida yoyote, utagonga chini ya ardhi, na mimi nitakusikia, nitakuja kukusaidia.
Sawa, nimekuelewa. Nitafanya kama utakavyo.
Umeniitia nini hapa? Akati nimekupa jukumu langu umeshindwa kulikamilisha. Nilijua kuwa unaweza kuifanya hii kazi kwa kuwa wewe ni yule binadamu mwenzio. Unaweza ukamshawishi akavua ile kinga. Lakini cha ajabu umeshindwa.
Na mimi siwezi kutimiza ile ahadi ambayo nimekuahidi, kwa kuwa umeshindwa kuifanya kazi yangu.
Hapana, sio kwamba nimeshindwa kufanya kazi yako. Wakati namshawishi yule kijana kutoa kamba kwenye mkono wa kulia, akatokea mtu sijui, yani mtoto si mtoto, mkubwa, yani kiufupi haeleweki. Pia akanitishia kwamba nikiendelea kuungana na nyinyi na kufanya kazi zenu ataniua. Kwa hiyo iliniogopesha sana, na mimi ukiangalia ni binadamu wa kawaida, sina nguvu yoyote zaidi ya mikoba ya babu yangu. Ni hilo tu, ni hivyo tu.
Basi sawa, si hauna nguvu, mimi nitakupa nguvu ili uweze kunisaidia katika majukumu yangu. Kuanzia sasa wewe ni nusu binadamu, nusu jini, na utakuwa chini yangu. Utafanya kila ninachokwambia.
Mbona huyu shemeji tangu afike hapa hajawahi kuongea hata siku moja? Atakuwa amepatwa na nini? Au atakuwa ameshauawa tayari na majini mabaya? Au atakuwa amezulika? Shemeji. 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 Mimi ndo mwanaume na hakuna mwanaume wote yule ambaye anaweza kusaidia hili jambo. Lazima nifanye kitu ili niweze kujisaidia mimi pamoja na shemeji yangu na niweze kutoka hapa ili wale majini mabaya wasiweze kutuzuru.
Naona mmetulia wenyewe kwa amani zote. Kuanzia sasa na kuendelea, sitowaletea maji wala chakula. Mtakufa taratibu, mtaozea hapa hapa. Hiyo tabia ya kuacha mambo yenu na kufuatia mambo yasiyoyahusu ndio imewaingiza matatizoni, na haya ndio malipo yake, na lazima mlipie.
Lakini sisi tumefanya baya gani? Tunakosa gani sisi? Hatuna hatia yoyote ile. Lakini nashangaa mnatutesa, yani kama mbuzi wanakosa mchungaji. Kumbukeni kuwa Mungu ameumba majini pamoja na binadamu ili tumsujudie yeye. Lakini nashangaa nyie mnatutesa, mnatunyanyasa bila hatia yoyote ile. Hamtuoni hata huruma. Haya, nataka kutunyima chakula pamoja na maji. Sisi tutaishije sasa?
Sisi hatujui hayo. Tunachojua ni kuiteka dunia na kuwa chini yetu. Alafu wewe nilishakwambia huo mdomo wako utakuponza. Sasa endelea na huo mdomo wako. Ipo siku hautakuja kuongea tena, utakuwa bubu.
Shemeji, niitikie basi ili nijue kama upo hai, ili unipe nguvu na tujue jinsi gani ya kutoka hapa na wale majini mabaya wasitukute na wakatuangamiza.
Zogombwa, umeweza kugundua kwa wale binadamu wamehifadhiwa wapi kwa sasa?
Hapana malkia wangu, bado sijajua wapi alipohifadhiwa wale binadamu. Kwa sasa naendelea kufanya uchunguzi. Kama nitajua wapi alipohifadhiwa, basi nitakujulisha.
Kuanzia sasa unatakiwa kulifuatilia ile jambo, kwani wale majini wabaya wanahitaji kuiteka dunia, na kama tusipokuwa macho dunia nzima itateketea. Na wale majini wanasubiri mwezi upevuke ili waweze kutimiza lengo lao.
Hapana, siwezi nikaona dunia inaangamia wakati sisi tupo.
Sawa Zogombwa, kaendelea na majukumu yako.
Hivi mimi nitaendelea kubaki hapa mpaka lini? Si nitakuja kufa na njaa tu, kwa maana hii sehemu hakuna chakula wala maji, hakuna huduma zozote za kibinadamu hapa, na mpaka sasa nimebaki peke yangu, hata wa kuongea naye sina. Na kuhusu mke wangu na mdogo wangu, mpaka sasa sielewi huko alipo wanaendeleaje. Sijui watakuwa wamekufa, sijui watakuwa wako hai, hata sijui huko kinachoendelea. Na mimi nimebaki hapa tu kama ushahidi. Hivi kweli niendelee kubaki hapa? Hebu acha kwanza. Nikishaona uvumilivu umenishinda, itabidi niangalie njia nyingine. Itanibidi niondoke tu.
Nimekuita hapa, kuna jambo nataka nikueleze. Jambo hili sio kwa ubaya, ni kwa uzuri. Juu ya wale wanadamu ambao wameyafungia kule ujinini. Najua wapo chini ya himaya yenu. Na kumbukeni, mmekuja duniani kwa ajili ya wanadamu na sio kwa wazuri.
Zogombwa, nadhani unashindwa kunielewa. Na nilishawahi kukuambia kuwa acha kuingilia kazi zangu, lakini naona unielewi. Alafu kingine, kila mtu amekuja duniani kwa kusudi na lengo lake. Sisi tumekuja duniani ili kuiteka na kuwa chini yetu. Sasa wewe unayejifanya umekuja duniani ili kusaidia binadamu, hayo ni yako. Na ukiendelea kuzidi kutukwamisha ili sisi tusifikie lengo letu, hii vita itakuwa kubwa sana. Tutagombana sisi kwa wenyewe.
Hapana, sijakuita kwa ubaya, nimekuita hapa kwa uzuri tu. Kwa haina haja ya milumbano. Inabidi nisikize nilichokwambia, na kama kinawezekana kufanya kazi, nifanyiwe kazi.
Hatutaweza kufanya hivyo. Tumekuja duniani kwa lengo letu moja tu la kuiteka dunia, na lazima tuitimize. Kwa hiyo kama vita na iwe vita tu. Tumekuja tumejipanga, hatujali chochote na mtuwezi hata robo. Nyie ni watoto wadogo sana kwetu.
Hivi mpaka sasa niko hapa na sijui mke wangu na Kitego uko alipo anaendeleaje. Na nimeambiwa nikae hapa nisitoke na nisiende sehemu nyingine yoyote, kwani maisha yangu yatakuwa kwenye hatari. Sasa cha kujiuliza, kama nikiendelea kubaki hapa na sijui ndugu zangu na huko mke wangu wanaendeleaje,
Mwisho wa siku si nitakuja kufeli tu. Hapa itanilazimu niondoke tu. Haina haja. Kweli niondoke? Italazimu lakini niondoke.
Malkia wangu, Malkia wa nyota, nimekuja hapa kuna taarifa nataka nikugee. Nimekutana jini Balikisi, nikamuuliza juu ya wale binadamu na nikamwambia waachilie, lakini majibu alionipa amesema hawezi kuwaachilia wale binadamu, na nina hofu juu yao, maana anaweza kufanya chochote. Tunajua wale majini wana roho mbaya, kwa hiyo nina hofu na hilo malkia wangu.
Sawa Zogomba, kwa kuwa wamekuwa wabishi, basi sisi tutapambana nao. Tumekuja duniani kwa ajili ya kuwaokoa wanadamu na sio kuwatesa.
Sawa malkia wangu, nimekuelewa. Kwa hiyo tutachokiamua sisi ni kupambana nao tu, maana wasije kukamilisha mpango wao. Tunajua mwezi mpevu unakaribia, wasiweze kukamilisha lengo lao kabisa.
Sawa Zogomba, natabidi uendelee na majukumu yako. Mimi acha nirudi ujinini nikamwangalia yule binadamu, maana sijui mpaka sasa naendeleaje. Na wewe itabidi uendelee majukumu yako.
Sawa, nimekuelewa.
Inamaanisha hao binadamu wametoroka. Wameanzaje kutoka hapa? Ha? Wameanzaje kujua njia asili ya kutokea hapa? Au Malkia wa Nyota amekuja kuwatorosha? Hapana. Au kibaraka wa Malkia wa Nyota? Mbona sielewi? Inabidi nikamwambie Malkia wangu haraka sana iwezekanavyo. Malkia wangu, nashindwa kuelewa. Na sijui kama mpango wetu unaweza ukafanikiwa.
Una maana gani kusema hivyo Balkis? Mbona unaonekana kukata tamaa?
Ni kweli Malkia wangu. Nilienda mpaka sehemu nilipowaficha wale binadamu ambao tuliwatumia kama kivutio kwa ajili ya kunasa wale binadamu ambao tunahitaji kumtoa kafara. Lakini cha ajabu sikuwakuta. Sijui wamewezaje kuondoka pale. Sijui hata wamejuaje ule mlango wa asili wa kutokea pale.
Nikawaza labda ni malkia wa nyota ameweza kuwatorosha, lakini hapana, hainiingia akilini. Au kibaraka wake, lakini bado hainiingia akilini. Maana nilipowaficha ni sehemu ya siri sana. Hakuna mtu anaweza kupajua pale ila mimi tu. Niko njia panda malkia wangu, nashindwa kuelewa na sijui tunafanyaje.
Usiwe na wasiwasi Balkis, maana kwa sasa nina mpango wangu, na kuhusu hilo swala lipo mikononi mwangu. Tunachotakiwa sasa hivi kuhakikisha kila mtu anapambana kwa upande wake ili kuweza kufanikisha jambo letu, maana muda umeisha kabisa na hatuna muda wa kupoteza kwa sasa hivi.
Sawa malkia wangu, nimekuelewa. Nitafanya kama ulivyosema.
Kwa sasa mpango wangu unakwenda kutimia, kwa sababu nimeshafika katika hii dunia. Sasa dunia yote itakuwa chini yangu, na mimi ndio nitakuwa mmiliki wake na si binadamu.
Shemeji! Shemeji yangu atakuwa. Shemeji! Shemeji! Shemeji!
Mpaka sasa nimeondoka kule, na nimeambiwa nikiondoka kule kwamba nitakuwa kwenye hatari kubwa, na wale majini wanitafuta mimi ili waweze kuniua.
Sasa itanibidi niwe makini sana, maana nisipokuwa makini nitapoteza uhai wangu. Kwa maana mpaka sasa sijui mke wangu yuko wapi na Kitego, na sijui kama watakuwa ni wazima au wamekufa. Ina maana itabidi mwenyewe pia niwe makini na kujikomboa. Na hii kamba ndio kinga yangu, ili niendelee kuishi nisivue kamba. Itanibidi niishi hivyo.
Mimi ndo Jini Balkis. Hakuna mtu aliyejaribu kunipinga akabaki salama. Mwenzako nimeshammaliza. Bado wewe. Na lazima nikushike. Maana macho yangu yana uwezo kuona mbali sana. Yana uwezo kuona mpaka sindano. Hivyo na wewe lazima nikushike. Wewe ni kama panya kwangu. Huwezi kunibabaisha kwa chochote.
We ni nani? Na mbona uko mahali hapa? Unafanya nini hapa?
Samahani kakaangu, usinifikirie vibaya. Mimi ni binadamu wa kawaida tu, na hapo unavyoniona nimepotea, maana nilikuwa na ndugu zangu tumekuja kufanya utalii tu huku, lakini mimi wakati napigapiga picha nikajikuta nimetengana na ndugu zangu. Kwa hiyo hapo unavyoniona nimepotea njia, hata sielewi hapa nilipo. Kwa hiyo nilikuwa natafuta tu hata nyumba yoyote, imradi niweze kupata msaada ili niweze kurudi nyumbani kwetu.
Pole sana dadangu kwa waliokukuta. Sio wewe tu, hata mimi unavyoniona nipo kwenye matatizo kama ya kwako,
Na hapo unavyoniona natafuta njia kuelekea nyumbani.
au hata nione makazi ya watu ili nijue jinsi gani ya kupata msaada,
Kwa kuwa na wewe pia una tatizo kama la kwangu, mimi naomba tungeongozana tu.
ili tujue jinsi gani ya kupata msaada huko mbele.
Sawa kakaangu, nashukuru kwa ukarimu wako.
Ameshakuwa matatizo makubwa sasa. Mpaka sasa tayari nimeshampoteza shemeji yangu. Na yote sababu ni mimi. Hivi kama nisingemwacha pale shemeji, haya yote angetokea. Ni heri ningeondoka naye tu na mambo yote yangekuwa sawa. Najuta, najuta kiukweli. Jambo kubwa zaidi, vipi kama nikija kukutana na kaka na akiniuliza shemeji yuko wapi, nitamjibuje mimi? Nitamwambia jambo gani ili aweze kunielewa shemeji? Mungu nisaidie, tutoke kwenye haya majanga ili tuendelee na maisha yetu kama zamani.
Ila muda huu ni muda wa mimi mwanaume kujikaza na kuondoka mahali hapa, maana yasije kunikuta majanga kama wamkuta shemeji bure. Ngoja niondoke.
Maisha yangu ni magumu na mingi napitia mitihani, na kule kazini nimeshafukuzwa kazi. Hatia yangu ni nini? Msaada wangu ni nani? Huruma yangu imenipea mtihani.
Malkia wangu, taarifa ni kuhusu wale binadamu wawili niliokuwa nimewashika alafu akanitoroka. Nilifanikiwa kumkamata wa kike tu, ila wa kiume amenikimbia. Na kwa kuwa wa kike alikuwa mbishi, nimechukua maamuzi ya kumuua.
Balkis, umefanya jambo la maana. Kwa kuwa sasa tuko nje ya muda, inabidi tufanye maamuzi kiulazima. Ila kwa upande wangu tayari nimeshampata yule mhusika ambaye tunatakiwa tumtoe kafara, na mpaka muda huu tunaongea yupo na kivuli changu na asijue kuwa ni mimi. Naona mpango wetu sasa unaenda kutimia. Ila kwa upande wako hakikisha unamtafuta yule kijana na unaweza kumdhibiti. Na pia naomba umzuie Malkia wa Nyota, maana yeye ndiye anayetuzuia mipango yetu isiweze kutimia.
Sawa malkia wangu, nimekuelewa. Kama muhusika yupo mikononi mwako, basi mimi sina shaka. Na kuhusu malkia wa nyota, hilo niachie mimi. Nitapambana naye. Ni watoto wadogo sana kwangu wale, hawezi kunishinda kwa chochote.
Sawa Balkis, unaweza kuendelea na majukumu yako.
Mganga, samani kama nitakuwa nimekuharibia kazi yako, maana nina shida kubwa sana mganga, na afadhali hata nimekuona hapa mganga. Nimeletwa huku na nipo kwenye msitu muda mrefu sana, na mpaka hapa nilipo sijui nipo sehemu gani, na nina hofu kubwa sana mganga, naomba unisaidie
Ondoa hofu na toa uoga. Naona hea hea nyingi kama jogoo anatafuta tetea. Na huku umetokea wapi?
mganga. Kama nilivyokuambia hapo awali, sehemu niliyokuwepo sijui, na hata nilipotokea pia sipafahamu. Yaani nazunguluka tu kwenye huu msitu, kwani nimeletwa na wale majini, na sio mimi tu, nilikuwa pamoja na shemeji yangu, na tulifungiwa sehemu, na sehemu yenyewe hata hatuijui. Na kwenye harakati za kutoroka nilimwambia shemeji kuwa nisubiri kwa kupumzika kidogo, na mimi niende nikaangalie njia huko mbele. Ila baada ya kwenda kupata njia na kurudi, sikumuona shemeji yangu pale mahali ambako nilipomwacha.
Na kwenye harakati za kumtafuta mganga, shemeji yangu nimemkuta kauawa, na sijui atakuwa kauawa na wale majini au mnyama mkali, lakini hapana, sio mnyama mkali, kwa sababu angekuwa mnyama ningeona hata kucha zake au damu. Yule atakuwa kauliwa yani kiajabu ajabu mganga, maana hana hata damu. Na ndio maana mganga, nilivyokuona hapa nimeona kama ni bahati kiupande wangu. Kwa hiyo nimekuja, nilikuwa naomba msaada unisaidie kunionyesha hata njia ya kuelekea nyumbani, maana sipafahamu hata nyumbani ni wapi. Naomba nisaidie mganga.
Usijali, nitakusaidia. Lete mkono. Usiogope, nipe mkono.
Dadangu, leo tungepumzika tu, kwa maana tumetembea kwa umbali mrefu sana na bila kupumzika. Itabidi tupumzike ili tuweze kuzituliza akili zetu, na baada ya hapo najua tutapata maarifa na kuendelea na safari, tujue jinsi gani ya kusaidia huko mbele.
Ni kweli kaka yangu, tumetembea kwa umbali mrefu sana. Inatubidi tupumzike ili tupumzishe akili, ili tuweze kujua tunapita njia ipi. Ila samahani, toka nimekutana na wewe kuna kitu nimekiona mkononi mwako. Hiyo kamba ina maana gani kwako? Inaonekana ni kitu cha thamani sana. Maana toka tumekutana umekuwa ukishikashika tu. Unaweza ukaniambia ina maana gani kwako?
Ni kamba ya bahati tu katika maisha yangu, pia ni kitu ambacho kinanilinda kama na vitu vibaya ambavyo vinahitaji kunizuru, na wala hakina maana nyingine yoyote zaidi ya hayo.
Sawa.
Mtumishi wangu, hilo jambo uliloniagiza nimefanikisha. Katika wale vijana wawili nimefanikisha kumkamata mtu mmoja ambaye mdogo mtu wa yule kijana mnataka kumtoa kafara ya saba. Hivyo ninavyoongea hapa kuna sehemu nimemhifadhi.
Umefanya vizuri sana, maana mwenzake nimeshafanikisha kumuondoa uhai. Hivyo na huyu nataka nimpoteze ili nifute ushahidi kabisa, maana hawa ndo kikwazo mpaka sisi tunashindwa kutimiza lengo letu. Hivyo nikifanikiwa kummaliza na huyu mwenzio, tutakuwa uhuru na tutakuwa tumebakisha mtu mmoja tu kwa ajili ya kumaliza kafara yetu. Hivyo bila kupoteza muda, nipeleke ulipomhifadhi.
Tunaweza kwenda.
Malkia wangu, malkia wa nyota, nimekuja hapa, kuna taarifa nimekuja kukugea. Nimezunguka kila mahali, sikuweza kumuona hata binadamu mmoja, na hofu yangu kwamba wale binadamu watakuwa wamefariki, na kama wamefariki Kwani singeona maiti zao? Malkia wangu, inabidi tufanye kitu ili tuweze kuwakomboa binadamu. Maana na muda unaenda na mwezi unaelekea kwa mpevu sasa. Inabidi tufanye kitu malkia wangu.
Zogomba, kumbuka hiki ni kipindi cha mwisho, na tusipopambana hii dunia itaangamia. Kwani wale majini wabaya na lengo lao, inatabidi sisi tuwe macho.
Sawa, nimekuelewa. Ngoja nikaendelee majukumu yangu, na kama nitapata taarifa basi nitakujulisha.
Mbona kama nashinda kuelewa? Ina maana huyu mganga atakuwa amenitelekeza hapa? Maana ni muda mrefu sana umepita na hajabahatika kurudi bado. Ishakuwa shida hii. Sidhani mimi kubaki hapa, maana hadi nashindwa kumuelewa huyu mganga. Tangu aondoke hajarudi bado, na sijui hata ameenda wapi. Kinachopaswa hivi sasa mimi ni kuondoka na kutokujali kitu chochote kile kitakachonikuta huko mbele. Mimi ni mwanaume na nimeumbiwa mateso, acha nikabiliane nayo. Sina muda wa kubaki tena hapa, acha niondoke.
Zogomba, yule binadamu mpaka sasa yupo jinini na ameondoka, na sijui sababu ni nini mpaka ameondoka, ila nahisi sababu alikuwa mpweke ndio maana akaondoka. Kuanzia sasa unatabidi mfuatilie yule binadamu ili asiingie kwenye matatizo.
Sawa, nimekuelewa malkia wangu. Nitafanya kama unavyoniagiza. Na kwa kuwa wao wamesema kwamba tukiwafuatilia wataanzisha vita baina yao na sisi, inabidi sisi tupambane kwa juhudi zetu zote ili wasiweze kukamilisha kafara yao.
Sasa Zogomba, inatakiwa uingie katika majukumu haya, kwa kuwa wale majini wana dhamira mbaya, wanataka kumkamata yule binadamu ili wafanikishe lengo lao. Sasa kinachotakiwa kuanzia muda huu, ili jukumu ni lako, na mimi nitazunguka kwa upande wangu ili wasiweze kufanikisha katika jambo lao.
Sawa, nimekuelewa malkia wangu. Acha mimi niende.
Mtumishi wangu, hapa ndo sehemu niliyomwacha yule kijana.
Yuko wapi wa mtu aliyosema mhifadhi hapa? Mbona simuoni?
Hata mwenyewe nashangaa kwa nini hayupo, na ingawa nilimwacha hapa hapa.
Simuoni sasa. Ina maana ulivyomwacha hapo ulishindwa kumfunga au kumfanyia kitu chochote kile?
Hapana mtumishi wangu, nilimuigizia ubinadamu ili asijue undani wangu, ili niweze kumkamata kiurahisi.
Basi sawa, nenda kaendelea na majukumu yako mengine, ila hakikisha urudi tena ile kosa ulifanya leo.
Naona safari yetu imeishia hapa, kwa maana sioni njia nyingine yoyote ya kupita, na ya maji hatuwezi tukayavuka kwa kuwa hatujui urefu wake, na itatubidi tubadilishe njia nyingine au tuweze kuzunguka.
Hautakiwi kuwa na hofu, maana tulipotoka ni mbali, ila na imani tunapokwenda tunaokaribia msaada, na tukisema turudi tuzunguke tutapoteza tu muda. Inatakiwa tuvuke hapa hapa.
Hapana, hatuwezi tukavuka hapa kwa kuwa hatujui mto na urefu wa maji yake. Kwa tunaweza tukavuka hapa na tukazulika. Huwezi kujua pia labda kuna wadudu wabaya kama mamba na wadudu wengineo. Kwa hiyo itatubidi tu tuzunguke na hakuna njia nyingine.
Hebu fumba macho yako.
Embo acha utoto. Na baada ya kufumba macho yangu kutatokea kitu gani?
Wewe fumba macho yako, tuniamini. Unaweza kufumbua macho yako.
Wewe, tumewezaje kufika mahali hapa? Na tumewezaje kuvuka pale? Na nikijitazama sikuloa, ina maana na wewe utakuwa ni jini?
Hapana, mimi wala sio jini, ila nina uwezo tu ambao nimebarikiwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo usiogope.
Nitawezaje kukuamini kama una nguvu ambayo umebarikiwa na Mungu?
Unatakiwa uniamini tu. Tunaweza kuendelea na safari yetu.
Yule mganga atakuwa na maana gani na mimi? Na atakuwa na mpango gani kutoka kwangu?
Mbona nashindwa kumuelewa? Maana aliniambia nimsubiri pale na muda mrefu sana umepita, yeye hakuweza kutokea. Na wasiwasi naye, itakuwa sio akili yake. Kinachotakiwa mimi hapa kuanzia sasa ni kuto kumwamini mtu yoyote yule nitakayekutana naye mbele. Acha niondoke.
Umekwisha. Hatimaye ndege mjanja amenasa kwenye tundu bovu. Kuanzia sasa upo mikononi mwetu na sina wasiwasi tena, kwa maana upo kwenye maya yetu, na hapa tunasubiri muda ufike tu ili tuweze kukutumia kwenye kazi yetu na hii dunia iwe chini yetu.
Zogomba, mpaka sasa hii kazi ishakuwa ngumu kwa upande wetu. Tumewatafuta wale binadamu mpaka sasa hatujui wako wapi. Na vipi wewe kwa upande wako, umeweza kupata chochote?
Hapana malkia wangu, sikuweza kupata chochote, na nimezunguka kila mahali na sikuweza kuwapata wale binadamu.
Mimi nahisi wale majini mabaya watakuwa wamewakamata wale binadamu, na ndio maana sisi tunashindwa kuwapata kiurahisi. Na ili tuweze kufanikiwa, kuna mbinu tuweze kuifanya, tuwe majini wa kujibadilisha badilisha, na ndipo tunapoweza kufanikiwa.
Sawa malkia wangu, nimekuelewa. Inabidi tufanye kila njia ili wasiweze kukamilisha mpango wao.
Vipi? Kuna ndoto mbaya ambayo umeiota? Maana umelala kwa muda mrefu sana. Mbona unaonekana ni mtu mwenye wasiwasi sana? Kwani umeota nini? Basi tuendelee na safari.
Sawa.
Wa binadamu, Unakwenda wapi na unafanya nini huku msituni?
Yaani kwenye msiba kijitu kinakuja kinakupa furaha. We mtoto. Yaani wewe ndio wakuniambia mimi, oh, usizunguke kwenye msitu kwa sababu msitu ni wa hatari. Kwanza umetokea wapi? Mtoto mdogo, hata miaka 5 hujafikisha. Mtoto mdogo, sijui kama shule wewe unasoma wewe mtoto. We mtoto. He! Mbona maajabu? Lemba hilo kama ndo kwa msiba wa Dida.
Mimi ni Malkia wa Nyota na nipo hapa kwa ajili ya usalama. Kuna msitu huu kuna majini wabaya na anafanya mauaji, na usipokuwa makini utapoteza maisha yako.
Mwenzio. Kama wewe malkia wa nyota, mimi malkia wa mwezi. Ila sawa, nimekubaliana na maneno yako. Basi kama ndo hivyo, hata mimi pia nipo kwenye zuruba hilo hilo. Yaani hapa unaponiona ni muda mrefu sana nipo kwenye msitu nazunguka zunguka tu na sijui hata njia ya kuelekea nyumbani. Kwa hiyo kama wewe kweli una uwezo, basi naomba unisaidie hata kunionyesha njia ya kuelekea nyumbani. Maana ni muda mrefu sana nimepotezana na kakaangu na sijui mpaka sasa yuko wapi. Sijui amekufa, sijui yupo hai. Kwa hiyo naomba unisaidie niweze kufika nyumbani.
Kama unahitaji msaada, basi nifuate.
Nakuja tu hivyo kwa kila upande. Nitafanyaje?
Balkis, mpaka sasa bado nipo na yule binadamu na anaonekana kama ni mtu ambaye ameshaanza kunishtukia, japo sina uhakika na hilo. Na kila nikijaribu kumkamata na kumweka mikononi mwangu nashindwa kutokana na ile kamba alovaa mkononi. Sasa nashindwa nifanyaje ili niweze kumshawishi aweze kuvua ile kamba.
Malkia wangu, yule binadamu ni dhaifu sana kwa sisi wanawake. Na pia ukiangalia ni mwanamke mzuri sana machoni pake. Hivyo inabidi uendelee tu kumshawishi ili aweze kuivua ile kinga. Hakuna cha kufanya hapo zaidi ya kuendelea tu kumrubuni. Na kama unavyojua, mwezi mpevu unakaribia. Na endapo tukichelewa mpaka mwezi ukipevuka bado hatujatimiza lengo letu, tutashindwa kuitawala dunia. Hivyo mimi nakushauri uendelee tu kumshawishi. Na pia kingine, Malkia wa Nyota bado anatutafuta sana. Hivyo inabidi tufanye haraka sana kwenye hili jambo.
Sawa, nashukuru kwa ushauri, maana nilifuata ushauri tu ili nijue nifanyeje. Tunaweza kwenda Balkis.
Mganga, nimekuita kuna kitu nataka unisaidie. Nimefanikiwa kumuona yule kijana ambaye amenitoroka kule porini. Nahitaji umfuatilie na umkamate. Na mpaka sasa ninavyokuambia yuko chini ya Malkia wa Nyota. Hivyo naomba ufanye chochote utakachoweza kufanya, umweke mikononi mwako. Na sasa hivi sitaki uniletee majibu ambayo hayaeleweki.
Sawa, nimekuelewa. Na kwa wakati huu nitafanya kazi yako kwa makini sana, na kuahidi sitakuja kuzembea tena. Lakini mtumishi wangu, vipi akinizingua, naruhusiwa kuua?
Mganga, usimfanye chochote kile. Naomba unikabidhi tu. Maana mpaka ninavyokuambia yule kijana mpaka sasa Ni kivutio kwa upande wetu, hivyo usimzuru kwa chochote.
Sawa, nimekuelewa.
Wewe unafanya nini hapa? Ambao unaonekana kama binadamu wa kawaida. Na unaonekana una kitu unatafuta hapa. Unatafuta kitu gani hapa?
Unaniuliza hivyo kama nani? Na una mamlaka gani ya kufika kwenye himaya yangu?
Unaonekana wewe ni mmoja wapo kati ya majini mabaya. Na unashirikiana na majini mabaya. Cha kukwambia usishirikiane na wale majini. Na kama utaendelea kushirikiana nao, kitakuta kitu kibaya katika maisha yako. Na utajutia katika maisha yako.
Samahani kakaangu, nahitaji kwenda kujisaidia.
Mbona umekaa sana? Unajua uliingia wasiwasi mkubwa sana mpaka nikahisi labda wenda wanyama watakuwa wamekukamata. Maana huku tuko porini na sehemu ambayo ina hatari kubwa sana.
Hapana, unajua sisi wanawake tuna mambo mengi sana. Kwa hiyo usihofu kuhusu mimi. Tunaweza kuendelea na safari.
Hapa ndo mahali salama kwa upande wako. Itabidi uendelee kubaki hapa hapa mpaka mimi nikirudi.
Sawa, nimekuelewa ulichokiongea, lakini mbona makubaliano yetu mimi na wewe hayakuwa hivyo? Tulipanga kuwa wewe utanielekeza mimi njia ya kuelekea nyumbani, lakini Mbona tofauti? Na unaniacha hapa? Vipi kama kuna watu wabaya wakija kunifuata? Uone kama itakuwa shida kiupande wangu?
Usalama wako upo mahali hapa hapa, itabidi ubaki tu na hutakiwi kwenda sehemu nyingine yoyote.
Sawa, nimekuelewa. Nitabaki. Ila vipi kuhusu usalama wangu? Maana sina kinga yoyote ile. Hata kitu kibaki kinitokea, sina kizuizi chochote cha kumzuia. Unaniachaje achaje?
Na huo ndo ulinzi wako, nitakulinda na mimi nitarudi muda sio mrefu.
Sawa. Ila ninachokuomba usichelewe kurudi.
Ina maana umepoteza imani yako juu yangu mpaka umeamua kuondoka pale nipo kwa hifadhi. Najua mimi ndo naweza kutatua matatizo yako yote na kusibu.
Hapana, bado sijakuelewa. Kwa sababu hata hapo ulipo mimi sikuamini amini. Yaani inaonekana kama wewe sio mganga. Na wasiwasi na wewe.
Mkataa wema shali umfuata. Naona umeshindwa kunielewa. Acha nitumie nguvu zangu, ndio tutaelewana.
Unajua tumetembea kwa umbali mrefu sana na mpaka sasa hatukuweza kufanikiwa kuipata hata njia. Naona kila tunapotembea tunatokea pale pale na nashindwa kuelewa.
Hapana, hatutakiwi kukata tamaa, maana siku zote kwenye mafanikio hakunaga urahisi. Tuendelee kupambana na imani tutaipata njia.
Ila kwa sasa sijisikii vizuri. Nilikuwa naomba kidogo nikajisaidie.
Sawa. Huyu kijana anajifanya jeuri sana kuvua ile kamba, na nimemshawishi vya kutosha ili aweze kuvua ile kamba nimalize kazi yangu. Naona imeshindikana, na mimi mpaka sasa muda wangu umebaki mchache sana. Inabidi nifanye maamuzi ili niweze kutimiza lengo langu.
Huyu dada tokea nimekutana naye nashindwa kumuelewa. Anaonekana ni mtu wa mauzauza sana. Na hata ndoto niliyoiota ilikuwa ndoto ya maajabu sana. Alikuwa ananikaba na akiwa akitaka kuniua. Huyu ndo wasiwasi naye. Isije ikawa ni yule jini amegeuza maumbile ili mradi anichezee mchezo aniue. Hapa itanibidi niwe makini sana. Nisipojiangalia nitapoteza maisha yangu.
Maisha yangu ni magumu na mingi napitia mitihani, na kule kazini nimeshafukuzwa kazi.